Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Slem ni kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya bima inayotoa huduma zake kwa kufuata misingi ya sheria ya Kiislamu. Kama tunavyojua kwamba kwa muda mrefu kulikuwa na kilio cha kwamba tunahitaji huduma ambazo zinaendana na imani zetu kwa imani za watu tofauti, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na bahati nzuri serikali imesikia kilio chetu na imeanza kuanzisha kampuni yake, na watu binafsi wengine wameanza kuanzisha kampuni zinazotoa huduma za bima kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Kuna tofauti kubwa kati ya huduma za bima zinazotolewa na makampuni haya mengine tuliyozoea na kampuni ambazo zinafuata misingi ya sheria ya Kiislamu. Kwenye makampuni yanayofuata sheria za Kiislamu ni kwamba tunajaribu kuepuka riba, gharar na maisir. Tunafahamu kwamba katika Surat Al-Maida Mwenyezi Mungu amekataza kuhusu riba, gharar na maisir. Riba tutaizungumza kidogo japo kwa nusu dakika, lakini maisir na gharar hizi ni masuala ya bahati nasibu na masuala ya kamari. Pia faida nyingine ni kwamba unapokata au unapotumia huduma za bima za Kiislamu ni kwamba wewe unakuwa ni mwekezaji. Unapotoa ada ile ya mwaka, sisi ile ada kisheria sio mali yetu, ni mali ya wateja wetu ambao sisi tunawaita washiriki. Na inapofika mwaka tunapofunga hesabu, tunatakiwa kama tunapata faida ule mrejesho uje kwa wanachama wetu au washiriki wetu. Tofauti na makampuni haya mengine ambayo tumezoea, unapofika mwaka anafunga hesabu, ikipata faida na mtaji inakuwa ni mali ya kampuni. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anakaa miaka 10 anauliza mbona sijaona faida yote, nalipa miaka 20 au 10 katika makampuni ya bima. Vile vile makampuni yetu yanaongozwa na bodi za sharia ambazo zina wanazuoni wenye kujua elimu ya Kiislamu. Huduma zetu ni kwa ajili ya watu wote, Waislamu na wasio Waislamu. Naomba muda niliokuwa ni mdogo nizungumze haraka, nitaacha mawasiliano kwa wale ambao watakuwa na hitaji kuniuliza. Tumepata dharura, tunapaswa tuondoke leo. Kuhusu uthibitisho katika Quran, Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Baqara aya 275 ametofautisha kati ya biashara na riba. Na vile vile katika Al-Baqara pia katika aya 278 mpaka 79 Mwenyezi Mungu amedeclare, ametangaza vita kwa mtu yote anakula riba. Sisi Waislamu tuna upungufu mkubwa sana katika baadhi ya mambo katika maisha yetu, ni kwamba riba tunaona kama ni kosa ambalo wanafanya matajiri au watu wenye uwezo, lakini riba yani wakati mwingine inaweza kuwa ni ndogo kiasi ambacho huwezi kuamini kwamba hapa mimi nakula riba. Katika Qurani mashehe wapo wataniweka sawa, mimi si shehe, lakini Mwenyezi Mungu ametangaza vita na watu wawili tu, mmoja mchawi mshirikina tuseme, na mwingine mla riba. Sasa tutaona athari tunaona kwamba mla riba ni jambo dogo, lakini nitakapoendelea tu naweza tukapata ufafanuzi zaidi. Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amradhi, katika hadithi ambayo alitoa katika miongoni mwa watu wanne, nitamtaja mmoja tu, lakini miongoni mwa watu wanne aliwataja kwamba Mwenyezi Mungu atakataa kuingiza peponi mmoja mla riba. Sasa tuone kwamba, na tukitizama hadithi nyingi ambazo zimetolewa kuhusiana na riba au kuhusiana na makosa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amelani kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba riba inakuwemo. Vile vile kuna sahaba Hanzala bin Abdallah maarufu, tunakumbuka kisa chake. Huyu alihusika katika tukio la Kuoshwa na malaika baada ya kufariki kwake, tofauti na tulivyozoea kwamba sote tunaoshwa na binadamu wenzetu. Huyu alisema kwamba mtu anayekula riba ni sawa sana kwamba amefanya zina mara 36. Tunaelewa Waislamu sisi zina kosa moja unatakiwa wakati mwingine hukumu yake ni kifo. Ifikiria mtu ambaye amefanya mara 36. Na nilisema kwamba watu wengi wanadhani kwamba kula riba ni yani mpaka ufanye kosa kubwa sana. Kula riba, ile riba ndogo, yani wanazuoni walikuja kuigawa riba katika viwango tofauti mpaka kufika 70, na ile riba ndogo mpaka ambayo wewe unasema na hii nayo ni riba, basi ukubwa wake wa kosa kuna nafuu kwa mtu ambaye kafanya kosa kama lile la zina kwa mzazi wake, baba au mamake mzazi. Kwa hiyo Waislamu tubadilike, tuelewe kwamba hizi fursa zimekuja, tujiepushe na makosa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyakemea. Sisi kama ZIC Takaful tumekuja kama mtatuzi na solution ya hayo matatizo. Ofisi zetu zipo Dar es Salaam, zipo Zanzibar, tuna mawakala Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na sehemu nyingine. Pia kupitia mabenki ya Kiislamu ikiwemo CRDB Al-Baraka, KCB Sahel, NBC Lariba, PBZ Ikhlas na Amana Bank. Tunatoa huduma zetu kila wilaya katika nchi. Kwa hiyo nitumie fursa hii, matarajio yetu ni kwamba mtatumia fursa hii ya kuwepo kwetu. Sisi tupo tayari na tumefika hapa, tuliitikia wito haraka kwa sababu tunajua nyinyi ndio mnatutengenezea masharia manager, mnatutengenezea wale Islamic scholars ambao wanafanya bodi za sheria za ZIC Takaful na kampuni nyingine za Takaful ili waweze kuendesha kwa mujibu ambao Mwenyezi Mungu ameelekeza. Na hawa ni watu muhimu, na kwa mujibu wa kanuni za bima za Tanzania, iwapo hawa hawatoridhika na mwenendo wote wa uendeshaji wa kampuni ya Takaful, basi mamlaka ya bima inaweza kuifungia kampuni ile ya Takaful. Kwa hiyo niwaombe kwamba sisi tupo tayari kushirikiana na BAKWATA, tupo tayari kushirikiana na jumuiya mbalimbali zilizotajwa hapa kwa ajili ya kuendesha mafunzo yanayohusiana na Takaful, kwa ajili ya kuendesha mafunzo yanayohusiana na Islamic Finance popote pale katika mkoa wote pale. Sisi tupo, tushirikiane kwa ajili ya kujenga Islamic Finance katika nchi yetu. Asanteni sana. Namba yangu ya simu ni 0777, hiyo 0777 alafu 41 02 04. Narudia 0777 41 02 04. Asanteni sana.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.